Mimi sina uwezo. Kwa hiyo mwenyewe akaamua kujitoa maisha yake. Kila mwisho wa mwezi walimu wenzake wanapewa mishahara, yeye anaondoka na bahasha nyeupe. Mama, Mungu atakulipa.
Takbir.
Alikuwa aondoke hata na mshahara hata shilingi 100. Akilipwa mshahara anatulipia sisi watoto wake tusome. Tusome. Ni wazazi wangapi leo mnajitoa kwa ajili ya watoto wenu? Mtu anaona mimi nishamaliza, mtajijua mwenyewe. Kwa hiyo aliwekeza kwenye elimu pia ya dunia, tunasema secular. Sisi tumesoma wote. Mdogo wangu yule pale wa mwisho yuko Ardhi University mwaka wa kwanza, ndo wa mwisho. Mimi nafanya PhD sasa hivi.
Mashallah, mashallah.
Mamangu aliolewa alipomaliza form 6, aliambiwa unataka utaki utaolewa. Lakini amesoma mpaka level ya masters. Na mimi nikamwambia nitakulipa na nitazidi hapo ulipofika.
Takbir, takbir.
Kwa hiyo elimu ndiyo silaha kubwa ya malezi kwa mtoto. Mtoto akipata elimu ya dini, faida yake ni nini? Mimi nikiwa form 1, daftari lote la physics nimelihifadhi kichwani lote. Lote, kuanzia what is physics mpaka mwisho. Kwa sababu anayehifadhi Qur'an anakuwa na uwezo wa kuhifadhi kitu chochote kile. Kwa hiyo mimi shule nilikuwa naona tu hamna kitu kizito. Yaani kila kitu kiko hapa. Nikisoma biology inakaa hapa. Kwa hiyo watoto wetu tujitahidi kuwekeza kwenye elimu ya dini, wahifadhi Qur'an. Kwa sababu ukihifadhi Qur'an hakuna kitu hapa duniani kitakushinda.